Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, tukiwa hapa ndani ya studio leo tukiwa na wachanganuzi tukizungumzia tu mengi kuhusiana na mswada huu wa fedha wa mwaka 2024 ambao kwa sasa unasubiri tu kutiwa saini na rais kupitishwa. Lakini ni mswada huo huo ambao umeleta vurumai, umeleta zogo, umeleta ghasia, na hapo jana watu idadi ambayo haijathibitishwa wameweza kupoteza maisha yao, wengine wamejeruhiwa, na kama tulivyoelezwa katika hospitali ya Kenyatta tutapatiwa ripoti tu maalum kuhusiana na idadi hiyo kuweza kutueleza ni wangapi ambao wamejeruhiwa hapa jijini Nairobi. Na si hayo tu, katika maeneo mengine humu nchini ikiwa ni Nakuru na Eldoret, tunaarifiwa kwamba watu 18 walijeruhiwa Nakuru, 50 walijeruhiwa Eldoret, mmoja akifariki. Lakini hayo yote ni taarifa hizo ambazo zitathibitishwa, alafu baadaye tutakupasha kwa kina. Kwa hivi sasa kabla ya kurudi hapa kwenye mazungumzo yetu, tunakwenda moja kwa moja hadi Nyeri ambako mwanahabari wetu Kamau Mwangi yuko tayari kutueleza ni yapi ambayo yanajiri, ikizingatiwa kwamba hapo jana Nyeri kulikuwa na vurumai la aina yake. Kamau, pengine tueleze hivi sasa uko wapi, wenyeji wanasemaje, na zile vurumai za pale jana ilifikia wakati gani ambapo hali ilitulizwa na ilibidi kufanyike nini ili watu waweze kutulizwa na mambo kurudi kawaida?
Na asante Mwanahamisi, na kama ulivyotaja pale, kaunti ya Nyeri ni mojawapo ya kaunti ambazo zilipata ile wrath ya wale waandamanaji, na hiyo hasira ilijiri mpaka kwa hili duka la kuu la Shieni linavyojulikana hapa katika kaunti ya Nyeri, linalomilikiwa na mbunge wa eneo la Kieni ambaye ni Njoroge Wainaina, na kama mpiga picha Ephantus Maina anavyomuonyesha mtazamaji wa runinga ya Citizen, hii tu ni pande ya nje, ni upande wa nje unaonyesha hasara ambao ilifika hapa kuanzia masaa ya adhuhuri hivi, ambapo waandamanaji walifika kwa wingi na kutaka kulivamia duka hili kwa kuwa mbunge Njoroge Wainaina alikuwa ni kati ya wabunge waliopiga kura ya ndio kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 2024 2025. Na picha mnayoiona sasa ni maafisa wa polisi zaidi ambao wanaendelea kufika katika eneo hili, ikiwa tu ni picha ndogo ya wale maafisa ambao wamefika hapa kushika doria ili kusije kukawa na yeyote ambaye atakayedhubutu kurejea hapa, ingawa duka lenyewe halina lolote, halina chochote ndani, kwani jana waliweza kutoa kila kitu. Nataka nimuonyeshe mtazamaji wa runinga ya Citizen taswira iliyoko kule ndani. Tutakuwa tunafika na haya tu ni kati ya yale ambayo yameweza kusalia, ikiwa tu ni picha ya mikate na kati ya vitu ambavyo vinauzwa kule ndani. Na huyo ambaye amepita ni mmoja wa meneja wa duka hili. Tutakuwa tunaweza kupata taarifa kutoka kwake, na anawazungumzia kati ya wafanyakazi wa duka hili ambao walifika hapa asubuhi na mapema kujua hatma yao, kwani duka hili lilikuwa ndipo walikuwa wanarauka asubuhi na mapema kutafuta chakula chao cha kila siku. Na wako nje kwa sababu tayari maafisa kutoka idara ya upelelezi kwa maana DCI wameweza kufika na kutathmini taswira ilivyo. Kumbuka duka hili liliweza kuporwa siku ya jana na usiku kutwa au usiku kucha kunradhi, waliweza kuendelea kutoa vitu huku ndani, na tunataka tuingie ndani tu tutathmini taswira ilivyo kufikia sasa. Hili ni lango ambalo tu ni la kuingia kwenye duka hili. Ukiona kwa maana limeweza kung'olewa, wale waandamanaji siku ya jana wakitaka ku gain access ama kuingia kule ndani, na kama mtazamaji wa runinga ya Citizen anavyoona kwa sasa, ndivyo hali ilivyo. Duka lenye halina lolote huku ndani. Hii ni sekta ambayo ama ni mahali ambapo palikuwa ni wanakuja kuhesabiwa baada ya vitu baada ya kuvinunua. Kwa shelves zenyewe ama zile counters ziliweza kubebwa, waandamanaji pia wakienda na fedha ambazo zilikuwa ziko hapo ndani. Na hizi ni shelves ama kule ambapo kunawekwa vitu, na hii ni ground floor ama ni floor.
Ya chini, floor ya chini zaidi pia kuna damage ambayo imeweza kufanyika, na nataka tuone kama tutaweza kufika kule juu ambapo kulikuwa na vile vitu vizito vizito kama fridge, kama microwaves, cookers. Tuone tu taswira iko vipi, kwa maana duka lenyewe liliweza kuporwa lote na hakuna chochote ambacho kimebaki. Kutoka vitu vya kula, vitu vya kulalia, yani taswira ni mbaya zaidi kwa sababu kila kitu ambacho kilikuwa hapa ndani kimeweza kuporwa. Hata na maafisa hawa wakifika hapa, wengi wana maswali, je, wamefika kukilinda nini? Kwa sababu kama mpiga picha Ephantus anavyotuonyesha, supermarket lenyewe, duka kuu lenyewe, kunradhi, limeweza kuporwa na hakuna lolote ambalo ama chochote ambacho kiko huku ndani, ikiwa ni duka moja tu kati ya matatu ama manne ambayo yanamilikiwa na mbunge huyu. Hiyo jana katika kaunti ya Laikipia maduka yake mawili yaliweza kuporwa na kuchomwa, na tunaelezwa pia lile la Narumoru liliweza kuguzwa, lakini hasara kubwa ilikuwa ni ile ambayo iliweza kufika duka hili. Hii ni floor ya kwanza ambapo pia kuna afisi ya Njoroge Wainaina ambaye ni mbunge wa eneo hilo. Sijui kama tutafika, nataka tuone kama tutafika pale, lakini taswira ni kama hii. Duka lenyewe lilikuwa na vitu ambavyo thamani yake bado hatujaweza kuelezwa, lakini tutaweza kuwa tukizungumza na yule msimamizi mmoja wa duka hili aweze kutueleza thamani ya vitu ambavyo vilikuwa hapa ndani ilikuwa ni gani. Hiyo ni moja kati ya afisi, faili zenyewe ziko chini. Wale waandamanaji wakiingia duka hili na hasira kubwa mno na kuharibu karibu kila kitu. Wacha tuseme tu kuharibu kila kitu, kwa maana hauwezi ukasema kipi ni kipi kati ya hivi vyote vilivyo hapa. Na kwa sababu tumefika kwenye ile afisi, nataka tuingie. Hiyo ndio picha ya afisi ya mbunge huyu katika duka hili. Kilichobaki tu ni picha ile ambayo utakayoiona kwenye ukuta ambayo inaashiria ilikuwa ni picha tu ya mbunge huyu akitafuta kura wakati wa kampeni za mwaka 2022. Hicho tu ndicho kitu ambacho kimebaki kama kimesimama kwenye afisi hii. Ukiangalia chini, karatasi zimetapakaa zikiwa ni karatasi ambazo ni za maana sana kwenye the running operations za afisi hii, na hakuna kilichosazwa, ikiwa ni pamoja na picha hizi, ikiwa ni pamoja na deski hii ambayo inaweka stakabadhi muhimu, na ni kati tu ya hasara ambayo imeweza kufikishwa ama kufanywa kwenye duka hili, tukitarajia kwamba ule usimamizi wa duka hili utaweza kutueleza ni kipi wanachofanya kati ya baada ya hapa. Tumeweza kuelezwa kwamba kuna wale ambao walikamatwa, na ndio maana nadhani wale maafisa wa DCI wamekuja kutafuta ushahidi ambao unaweza kuwasaidia kuwapeleka kotini, ingawa sasa walikuwa ni wengi mno, walikuwa ni wengi zaidi, na pengine wale tu watakaofika kotini itakuwa ni kama ni funzo kwa wale wengine, kwa sababu wengi waliweza kutoroka na vitu. Tuliweza kuelezwa kuna vile ambavyo kwenye mitaa duni ambayo iko katika eneo hili. Picha hii ni kati ya hivi ni viatu, kati ya vitu vingine tu vidogo vidogo ambavyo havikuweza kubebwa, na ni hasara ambayo imeweza kufikishwa kwenye maduka ya mbunge huyu, kisa tu mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Tuko katika first floor, ground floor umeona ilivyo, na pia basement tunaweza kuelezwa mambo ni mabaya zaidi. Tumefika kule na bado kuna vitu ambavyo vimeharibiwa kule, ile stock ambayo ilikuwa imebaki imeenda karibu yote, lakini tutaweza kuangalia tathmini na kutathmini taswira itakavyokuwa ili tuweze kumjulisha mtazamaji wa runinga ya Citizen yatakayokuwa yanajiri kutoka hapa katika kaunti ya Nyeri. Lakini taswira katika barabara za miji hii ni kwamba amani imetulia, kumerejea amani. Wakazi tu wakishangaa ama wakipigwa na butwaa kwa ile hasara ambayo imefika duka hili, kwani katika historia ya Nyeri ni vigumu sana uweze kupata waandamanaji wakifika hapa, ile hasira yao ikifika mahali ambapo watafika kwenye biashara ya mtu na kuweza kuharibu mali yake. Ni hayo tu kwa sasa, Mwanahamisi, nirejeshe kwako studio.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Kamau Mwangi kutoka Nyeri, ambako anatueleza na kutuonyesha namna athari za maandamano ya jana zilivyokuwa. Tukirudi hapa kwenye studio, Javas na Makanga, tunaona kwamba haya maandamano yameshuhudiwa pia katika ngome za UDA na uharibifu umefanyika katika ngome za UDA, kumaanisha kwamba wananchi kule wamejitokeza na kuonyesha kwamba hawana raha na uongozi ambao uko kwa sasa. Inamaanisha nini pengine kwa serikali ya UDA kwenda mbele, kuanzia jana kwenda mbele?
Hapo awali nilikuwa nimesema kuwa masuala ya matukio haya na mswada huu wa fedha ilikuwa tu ni ile ambayo ni trigger factor. Sio eti haya maandamano ni kwa sababu ya mswada huu peke yake. Ijapokuwa ni chanzo kubwa sana cha maandamano haya, ni kwa sababu ya hali ya uchumi. Uchumi umewaharibikia wengi. Najua wajua husema kuwa ndama yatima hujikuna mgongo wake mwenyewe. Na wananchi wameona kwamba iwapo viongozi hawapiganii kuboresha uchumi, basi ni wao wenyewe wajikune mgongo wao. Ndiposa mambo haya yote. Pili, kumbuka kwamba maandamano haya vile umesema yamefanyika kote nchini. Haswa hata katika ngome za UDA kule Bonde la Ufa, imefanyika kule Mlima Kenya ambako ndio ngome ya UDA. Inamaanisha kuwa kuna vile wananchi katika ngome hizo hawajaridhishwa na uwakilishaji wao na wale ambao waliwachagua. Pili, uamuzi wa viongozi wao ambao waliwatuma bungeni na katika executive. Ni bora sana kwamba watu waangalie kuwa baadhi ya yale mapendekezo kwa kweli yangeweza kuongeza gharama ya maisha. Na hiyo ndiyo wasiwasi ya wengi. Watu wengi sana wametoa watoto wao katika shule za kibinafsi, wamepeleka katika shule za umma. Kuna wale ambao wamepoteza kazi, wamerudi mashambani. Kuna wale ambao biashara zao zimefungwa. Ukiangalia hii ripoti ambayo imekuwa kuonyesha hapa kule Nyeri, baadhi ya familia nyingi hapo, takriban watu tuseme 100 ama 80 hivi, wana familia, wanawapendwa na watoto, watashindwa kulipia karo watoto wao, watashindwa kujimudu na hata kujikimu, na hali yao uchumi itazorota hata zaidi. Kwa hivyo maandamano haya katika ngome za UDA inaonyesha kuwa ni bora viongozi wa nchi, ni bora rais, ni bora wabunge ambao hao ndio viongozi wa serikali waweze kusikiza kuwa kuna joto jingi sana katika ngome zao. Wengi wao hata sasa hivi pengine wakienda mashinani huenda wakapata vigumu sana kuweza kuhutubia umma kule, kwa sababu ya hamaki ambayo iliyopo, kwa sababu ya shauku ambayo wananchi wanayo kwamba je, mnapigania matakwa yetu ama yenu wenyewe? Na hapo inapeana muda bora sana wa viongozi kuweza kujifikiria. Kumbuka haya yote yanafanyika pale ambapo chama cha UDA kimekuwa kikiongoza uchaguzi wa chama kote nchini. Huenda basi pia chama hicho kikapata athari kwa wananchi kuona kwamba je, chama hiki tushughulike nacho kivipi? Kwa hivyo huu ni muda mwafaka, nafasi bora sana ya viongozi wa chama cha UDA, nafasi bora sana kwa wabunge, nafasi bora sana kwa serikali, nafasi bora sana kwa mawaziri. Na jambo lingine ambalo kila mtu ameona kwa macho yake mawili, ama mtu kama mimi macho manne, tumeona kuwa kumekuwa na ubadhirifu. Watu wameona kuwa kuna viongozi ambao tangu waingie mamlakani wameanza kuonyesha kwamba wana hela nyingi sana ambazo kabla ya uchaguzi walikuwa hawazitoi kokote walikokuwa wakienda. Mambo haya yote yanaonekana, mambo ya wastage, mambo ambayo tunaita katika kimombo conspicuous consumption. Wanakula, wanataka waonyeshe, wanatafuna minofu wananchi wakiona wale wananchi ambao wengi wao wapweke, wengi wao hohehahe, wengi wao wanalala njaa. Kwa hivyo, na ndiposa nilisema hapo awali, ni kama viongozi wetu dhamira yao imekufa. Wengi wa viongozi wetu dhamira hiyo, nafasi wanayo ya kuweza kujikomboa, na wakijikomboa watakomboa hadi nchi pia.
Makanga, ina haya maandamano, huu uharibifu uliofanywa kama hapa Nyeri tumeona jumba lile la biashara Watu wako pale nje leo wangekuwa wako ndani wanafanya kazi, na si pale tu peke yake, maeneo mengi yameathirika. Unadhani imani ya Mkenya wa kawaida baada ya haya yote itakuwa sawa, hata baada pengine baadaye mambo yaje yabadilishwe yawe yako sawa kuhusiana na mswada huu wa fedha? Manake kama alivyosema Javas ni kwamba huu mswada wa fedha, maandamano haya ni kama ilikuwa ni sababu, watu walikuwa wanatafuta sababu. Lakini pengine baadaye tuseme rais aje aseme kwamba ni sawa, nitarekebisha, nitafanya kadha wa kadha. Imani ya wananchi kwa serikali ya Kenya Kwanza itakuwa vipi?
Naweza kusema itarudi, lakini sio sawa, kwa sababu kitu cha kwanza vile mwenzangu amesema, raia wamepoteza imani na viongozi, na ndio unaona ya kwamba vijana waweza kuingia kwa bunge kwa sababu wanasikia uchungu. Kitu cha pili, unajua tuache kudanganyana ya kwamba vijana wengi hawana kazi. Vijana wengi hawana kazi. Mahali mimi natoka, naweza kuambia kwamba ukienda kwa masoko unapata vijana wako wametoka university, mtu ako na IT, mtu ako na HR, ako na procurement, lakini nakwambia kwamba mzazi yake anashangaa alispend pesa yake kwenda kupeleka mtoto university kwa nini? So unapata kwamba watoto wengi wako na uchungu, machungu sana kwa sababu hawana nafasi ya kupata kazi. Then jambo la tatu ni viongozi, mtu kama Kimani Ichung'wah, watu wanaongea mbaya. Yaani wewe unaambia watu utadu, unaambia watu mtafanya nini sasa? Unaona? And yet hao raia wanawaona kila Sunday mko kwa harambee, unatoa, yani wewe unatoa kama 3 million. Hiyo 3 million kama si kitu, si kitu. Hata unaambia raia kuja kusaidia kwa hesabu. Kwani wewe ndio ulifika mbinguni? Kwani wewe ndio Mungu alisikia maombi yako peke yako? Ya? Tuko Wakenya wote ambao tuko na mashida, na lazima ya kwamba ile promise tulipeana ya bottom up, wale vijana wako chini hao ndio watakuja kupatika. Na kila sasa inamaanisha kwamba kimeumana, tumefika hapo, ile miaka imebaki miaka 3, inaonekana kwamba tukiendelea hivi sasa wale wako nazo ndio wanaendelea kwenda, kuna wale ambao hawana kazi hao ndio wataendelea kuumia zaidi. Now tukija kwa mambo ya ile imefanyika kule Nyeri, nasikia uchungu sana. Inakuwaje mkubwa wa polisi wa Nyeri hakujua ya kwamba kutakuwa na jambo kama hilo? Nitakana uache kazi ya polisi. Kama huwezi kujua kitu kama ya kwamba wewe kama mkubwa ya polisi hauna intelligence, hauna vyombo vya usalama kutumia pale wa kuambia kwamba kutakuwa na attack pale, ndio uweke polisi. Sasa hii unaona, sasa hii umeona kwa TV wametokea polisi wengi. Sasa wanakuja kufanya nini?
Na hata wakati pengine ilipoanza.
Wanakuja kufanya nini? Yes, wakati ilipoanza walikuja kufanya nini? Hii kitu niliona ilikuwa live, sasa ilikuwa inaonyesha live. Ili kitu ilichukua muda mrefu sana, ilichukua kitu kama almost 3 4 4 hours ndio polisi wakakuja. Sasa swali yangu ni, wewe ni polisi kukaa kwa ofisi kungojea uletee maneno kwa ofisi, ama wewe ni ofisa ambaye nitakana utumia ufikirie outside the box, upate intelligence ndio ikusaidie mzuie visanga kama hii? Kwa sababu unajua vile tumesema kwamba watu wengi wanaumia kwa sababu economy iko mbaya, na kwa sababu watu wanaumia wakati wanapata nafasi kama hiyo ya kwenda kuingia katika supermarket, kuingia katika majumba kama sasa tumesikia kama Uganda House, watu wataingia. Na hiyo wakati nakwambia kwamba wakati mpangilio wa riot unapangwa, lazima paka tukue na mapolisi ambao watashughulika na hao wale ambao wanataka kupomoa matuka, wale ambao sio part of the demonstration. Vitu kama hiyo paka ipangwe. Sasa wanapata ya kwamba watu wengi, tuseme ya kwamba maofisa wengi, kuna wale ambao wako maybe dissatisfied, na wanaona vitu vifanyika, wanasema si wacha ifanyike, kwani wacha ifanyike. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ukiangalia ile ifanyika Nyeri, haya, kuna ule mbunge ule amechomewa nyumba wapi kule, ule chairman wa finance committee amechomewa nyumba. Unataka kuambia polisi hawakuwa na hiyo intelligence? Yaani hawangeta tu askari wawili waende wachunge uja nyumba ya huyu jamaa ndio wangoje nyumba ende ichomwe. So ukiangalia unaona kwamba kuna watu ambao rais amewapatia nafasi ya kusaidia Wakenya kwa upande wa usalama, wamechoma. Hakuna maana ya kuficha, wamechoma. Kuna vitu mingi ambavyo ukiangalia unaona kuna gaps mingi sana. Nyeri kuna gaps, kule Nakuru kuna gaps. Sasa mahali kama State House itakuwaje? Itakuwaje watu wakuje State House? Itakuwaje? State House, watu kuja State House, I mean, ni kitu ambacho haijawahi kufanyika kwa hii ulimwengu. So ilikuwa inatakana kwamba mkubwa wa Rift Valley ama mkubwa wa Nakuru, commander akisha kwamba mahali ya kwanza kuchungwa Nakuru ilikuwa ni wapi?
State House wakisha kuna maaskari wa kutosha, kuna jeshi wa kutosha, si wale wanakuanga kule wale kwa kawaida. Lakini sasa unaona kwamba watu walizembea wakafikiria kwamba hakuna kitu, hakuna kitu. Sasa wakati kimeumana,
Nadhani hapa polisi ama maafisa wa usalama walikuwa wamedhani tu maandamano haya yatakuwa kama yale yaliyokuwa wiki jana.
yeah.
Lakini wengine wanasema pengine ni kwa sababu inawezekana, sijui kwa mtazamo wako utaona vipi, kwamba hawa vijana, maanake unajua mambo yao wanapanga kupitia mitandao. Inawezekana pengine baada ya kusikia kwamba hawa wabunge wameshaupitisha huu mswada na wao ndio pengine hasira zikapanda. Inaweza kuwa pia hicho kilikuwa ni kichocheo ama vipi?
Hiyo ni kichocheo, lakini sana sana nimekuambia kwamba hawa vijana wanatumia digital mobilization na kule wako mbele, wako mbele. Unajua sisi, mimi na wewe ni ile analog, lakini sasa vijana wako juu sana, wanaelewa hii maneno, wanajua jinsi ya kujipanga. Ukweli ya mambo, tuache kudanganyana. Na wale watu wanaambia rais ya kwamba kulikuwa na criminals. Hakuna kitu kama criminals. Ukweli ya mambo ni kwamba hawa vijana walikuwa wamejipanga na wamejipanga na ikaingiana. Ukweli ya mambo ni kwamba polisi hawakuwa wamejipanga na kulikuwa na problem on leadership, kulikuwa na problem on planning, kulikuwa na problem on kuchunga parliament. Parliament haikuwa imechungwa, ilikuwa na maaskari kidogo sana. So by the time hawa jamaa wanakuja kuwa overtaken by events, wanasikia jamaa tayari wako ndani ya nini? Ndani ya bunge. Na hivi ndio naambia kwamba rais, wale watu umepatia nafasi ya kukusaidia kwa upande wa usalama, futa hawa watu, kwa sababu they are letting you down. They are letting you down. Hatuwezi kuwa kama nchi tunakaa namna hii, tunapata vituko kama hii ati watu wameingia State House Nakuru, ati watu wameingia parliament, watu wameingia na ulimwengu yote, CNN inatuona, tumepeleka watu Haiti.
Manake saa hizi ulimwengu mzima unatizama
Hawa wajinga gani hao wanapeleka watu Haiti na kule kwao bwana kumechomeka bwana, watu wameingia katika parliament. Kuna vitu ambao unaangalia unaona ya kwamba hapa kuna mtu anazembea, kuna mtu ambaye hafanyi ile kazi rais amempatia. Tunaambia rais ya kwamba kuna watu katika kitengo cha usalama, usingoje, you are the president. The buck stops with you. Watu wafutwe, watu waende nyumbani. Kuna watu kama sisi tunaweza tukafanya hiyo kazi, watupatie hiyo kazi.
Makanga, yani Javas.
Naona kakangu hapa ameleta wasifu wake na anawasilisha kwenye rais.
Inabidi unaambiwa mtu anajipigia debe. Lakini ni kumaanisha unajua lazima uwe unajiamini katika kazi yako.
Kweli kabisa.
Na kama yeye anajiamini, anajiona ako sawa, why not?
Na ni mtu mwenye wasifu tajika. Naweza sema hivi kuwa mwiko tayari umevunjika. Lakini tujuavyo mwiko kuvunjika sio mwisho wa mapishi. Tayari bado tunajua meko yapo, sufuria zipo na mpishi mwenyewe yupo. Ni nafasi hii ambayo bado rais anayo kuweza kutetea ule uhalali wa utawala wake, aweze hakikisha kwamba anajijumuisha na hisia za wananchi, vijana, wanabiashara, ajijumuishe ili kuwa asionekane kuwa amejitoa. Kuna wale ambao ni kweli hata Mheshimiwa Rais alipokuwa ameenda Marekani, alipokuwa na familia yake pale, unaona kuwa watoto wake Mheshimiwa Rais ni umri wa wale ambao walikuwa wanaandamana. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anaelewa jinsi ambavyo vijana wanatekeleza mambo yao. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais pamoja na serikali wako na nafasi bora ya kuweza kutafuta mwiko mwingine ili watayarishe chakula kwa nchi na kuweza kuhakikisha kwamba wamelinda kwa kila njia uhalali wa serikali. Iwapo kwa mfano kama ingekuwa jana, baada ya kuweza kuingia kule kwenye bunge, waandamanaji wangeenda hadi hata Ikulu, unajua uhalali wa urais ungekuwa tayari umeharibika. Maji yangekuwa yamezidi unga. Kwa hivyo sio swala la kutumia tu ile nguvu ya vitengo vya kiusalama, kwa sababu masuala ya kiuchumi, hisia kuhusu kutotoshelezwa na viongozi hauwezi nyamazishwa kwa bunduki wala risasi.
Ukiwa hapo katika swala hilo, kuna hizi picha ambazo zinaenea kwenye mtandao. Kuna kijana mmoja alikuwa ameonekana amevaa gunia, anasema iwapo nitakufa katika maandamano haya, mwambieni mamangu kwamba nilikuwa nimejaribu kadri ya uwezo wangu. Hisia za vijana, hisia kama zile zinatoka ndani ya roho yao, na ndio maana wewe unasema kwamba wakati bado upo. Nikawauliza iwapo rais atakaa chini apate watu ambao watamshauri, arudi nyuma aseme hapana, Wakenya wanataka hivi, basi na mimi nataka hivi, lakini tukutane hapa katikati.
Itakuwa ni sawa? Kuna uwezekano mkubwa kwamba Wakenya watarudi nyuma na watu wote wakasonga pamoja?
Kile kitu ambacho ni matamanio ya kila nchi na kila wananchi ni kuonyeshwa uongozi bora. Na huo uongozi ndio matamanio ya Wakenya. Iwapo kwa mfano hata jana ama leo na siku zijazo Mheshimiwa Rais ataweza kuonyesha kwamba anasikia ule uchungu wa wazazi ambao wamepoteza watoto wao, anasikia ule uchungu wa watu ambao wamepoteza kaka zao, na kwamba yeye mwenyewe pia anatambua jinsi mwenyewe amesema kuwa anakumbuka wakati ya kampeni alikampeni kwa mgongo wa hustlers. Na aseme kwamba atasimama na hustlers, sera za serikali yake zitasaidia na kuinua hustlers. Basi watamsikiza. Ndiposa nilisema kwamba japokuwa mwiko umevunjika, nafasi bado ipo.
Sio mwisho wa kupika. Sawa sawa, tutarudi tuendelee na hapo. Kwa sasa tupate matangazo ya kibiashara upande wa pili, alafu tukirejea tutakuwa tunaangazia pia ni yapi ambayo yanajiri katika maeneo tofauti, pamoja na kuendelea na kuchanganua haya ambayo yamejiri na yale yaliyojiri hapo jana. Usiende mbali mtazamaji.
Chamgei FM, muguleldab Kalenjin. Ketesienyon we nebo kutitab chego. Chamgei FM, muguleldab Kalenjin. Ketesienyon we nebo kutitab chego. Chamgei FM, muguleldab Kalenjin. Keityin.